Na tuandae makofi yetu mazuri, tukaribishe mchungaji wetu kutoka OLOITOKTOK. Hallelujah. Amen, amen, amen. Nikiita mchungaji anakuja na mke wake katika jina la Yesu. Tupigie makofi mazuri jameni. Makofi mazuri, tushangilie Bwana. Amen, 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 amen. Si Mungu ni mwaminifu? Angalia jinsi ambavyo Bwana ametupenda kutoka OLOITOKTOK na yuko Kikopey siku ya leo. Tupigie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu maana hakika ni mkono wake. Bwana apewe sifa. Kupatikana mahali hapa sio kawaida, inamgharimu mkono wa Mungu. Bwana ainuliwe. Majina yangu naitwa Maritha Kariuki au Mama Wangare. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya neema hii ambayo ametupatia ya kufika mahali hapa. Maana ni mkono wake umegharimika hata sisi kupatikana. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kuwaona. Naambia Mungu ni asanti, maana ni yeye ametuneemesha. Kutoka kwako na kufika mahali hapa sio kawaida, inagharimu Mungu kuacha mambo yako na kile chote uko nacho na kufika nyumbani mwa Bwana. Bwana ainuliwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukae kwa huyu Yesu wetu, na tukikaa kwake kuna mambo makubwa ametuandalia. Si Mungu awabariki. Tulipewa salamu na baadhi, pokeeni katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unipungie mkono hivi tu. Majina ni Mchungaji Simon Kariuki, tuko pale Kimana Victory. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa neema ya Mungu kutufikisha hapa siku ya leo. Hakika imemgharimu mkono wa Bwana. Na maana niliona Apostle baba yetu ametuambia tufike saa 3:30. Mungu alitupa neema na tukafika saa 2:30 ili tuwe wa kwanza mahali hapa. Bwana asifiwe. Acha niseme neno hili moja tu, dakika haitaisha. Ruthu, huwa tunasoma habari za Ruthu wakati mwingi, vile alisema atapelekana na Naomi, lakini kuna mahali Naomi alimwambia hivi, leo uoge. Ukisoma Ruth 3 kuanzia hapo ukiendelea, uende uoge, ujipake mafuta mazuri yanayonuka, alafu kisha wakati Boazi atalala baada ya kutoka ugani, aende alale pale miguuni, aongoje alale, aingie pale miguuni, alafu afanye nini? Ajifunike. Bwana asifiwe. Alafu wakati atasikia kuna mtu pale, atamwambia limpasalo kufanya. Nami nakwambia hivi siku ya leo, Roho Mtakatifu ametuagiza tukae miguuni pa Yesu, na baadaye atatuambia la kufanya. Mungu wa uzima awabariki. Amen.
Amen. Haleluya. Tupigie makofi mazuri Mungu wetu.